Tuombe mkimaliza tunaenda nyumbani ili mpatie wengine nafasi pia tafadhali. Kesho pia ni siku bado tutatazama. Nimebakisha sasa dakika 10 manake naona the weather is bad. Mvua inakuja. So kwa wale wanarudia mara ya pili tafadhali, hiyo si nzuri. Yeah. Okay. Pole pole tafadhali, naona sijui nani anafika. Tuje kwa utaratibu. Haya. Haya, tafadhali tuachie hapo, simamia hapo, songa kando kidogo, songa, songa kando. Songa kando. Haya, tuharakishe tafadhali. Tuharakishe. Tuharakishe, tuharakishe. Haya. Fungia hapo, fungia hapo, fungia hapo. Fungia hapo tafadhali. No, vijana tafadhali. Naomba more security tafadhali, stop. Tusikuje na fujo tafadhali. Haya. Pole pole.
Hapana, wasikuje huku.
Tutulie hapo tafadhali. Tutulie, tusikuje na fujo tafadhali. Tukuje pole pole tafadhali. Tusikuje na fujo, kwa heshima. Kwa heshima ya familia, please. Security pale kwa coffin tafadhali, pale naomba kwa ile hema security tafadhali. Tukuje pole pole tafadhali. Haya. Sasa Mheshimiwa Khalwale na timu yako tunakupatia dakika 2 tumalize tafadhali, kisha tuendelee. Haya, Mheshimiwa Khalwale, karibu sana. Asante sana kwa heshima zako mheshimiwa, ya kuonyesha ndugu yako. Tunaomba sasa timu ya Khalwale tuondoke tafadhali, wengine waendelee. Asante sana mheshimiwa. Haya, tuendelee sasa, tuendelee kwa dakika 10 zimebaki tafadhali. Wananchi wa Lumakanda. Haya, tuendelee kwa upesi tafadhali, tuvute, tuvute. Tutembee haraka tafadhali, tumalize.
Laini imebaki fupi, so naomba tuharakishe. Meanwhile, Reverend Mark, be on standby, utatufungia na maombi kisha msafara ukielekea nyumbani. So Reverend Mark, be on standby. Haya, ni saa 11 na dakika 35. Ikifika saa 11 na dakika 30 na 45 tunafunga tafadhali. So 10 minutes because of the weather. Ah, good. Hata tumemaliza. It will not even be two. So the ask driver kindly be on standby.
Nyumbani kumenuka bwana. Mpaka inabidi wale makarao waende huko baka. Inabidi hata wale makarao wa escort wakimbie huko. Ha? Tumeingia bwana. Mpaka wale makarao wetu wa escort imebidi wakimbizwe.
Haya, naomba sasa tufunge jeneza kisha tupate maombi, then I'll give directions.
Amepita hapa na mabuli zake na matoni. Control crowd.
I have asked the police to block that Khalwale convoy, otherwise it will cause problem. They will not be able to
Asante sana, asante,
I've asked the police to block it.
So namkaribisha Reverend Mark atuombee kisha
Basi asante kwa utulivu. Tunataka tuombe mwili wa mzee uende nyumbani, waliosalia Mungu atatupa nafasi ingine. Tuombe. Baba wetu, twasema asante. Wewe ni mwaminifu, ukatupa uzima, ukatupa afya. Asante kwa sababu maisha haya unayajua. Mwili huu umekuwa mahali hapa, umetazamwa. Jehova, tungali tunaomboleza na mwili Baba, umefika wakati unateremshwa nyumbani, mahali ambapo utakuwa kungojea hata ibada ya kesho. Ukirejeshwa kwenye uwanja ni kwa ajili ya ibada ya maziko. Tuomba ya kwamba Bwana, safari ya mzee iwe safari ya baraka, jamii utabaki mfariji, na ni kwa Yesu tuomba na kuamini. So kubeba mwili, mtakaribia karibu, mtalifuata polepole.
Kwa heshima. Tutaruhusu kwa boma. Tafadhali msifate.
From mobilization.
You are the Azimio TV. Gari yako inatakana ipite ikuje mbele.
Ndio ile pale inakuja.
Inakuja.
Acha nimwambie.
Bro, niko kwa funeral, acha nikimaliza nikupigie. I'm in a funeral, eh? I'm in a funeral.
Haya, tafadhali, asanteni sana kwa maombi. Naomba sasa hapa tusonge nyuma kabisa, turuhusu familia peke yake na wazee watatiriki.
Wewe funga hapa wewe. Funga hiyo, funga hiyo. Nyuma hapo.
CJ believed life was meant to be lived forward, not cautiously, not quietly. From the beginning, Cyrus Shakhalaga Khwa Jirongo chose motion, risk, and action. Jirongo saw what others could not see. Where fear stopped many, he saw openings. Where systems failed, he built alternatives, learning fast, failing hard, and rising stronger. His greatest strength was people. CJ built trust, friendships, and alliances across business and politics. He connected worlds, opened doors, delivered impact, and brought others along with him. Power did not intimidate him, it activated him. From mobilization to parliament to cabinet, CJ moved politics from theory to consequence. Leadership had to touch lives, or it was meaningless. When the road was hard, he did not retreat. Loss never silenced him. Criticism never shrank him. Cyrus believed leadership meant standing up every time, especially when it hurt. Impact was his true measure. Not offices held, but lives changed. Not applause, but doors opened. Jirongo lived boldly and he left evidence. Cyrus Jirongo, a life lived in full.